Wananchi Young Africans hapo jana wamefanya moja kati ya tukio bora zaidi, tukio ambalo liliweza kufana na ni tukio ambalo lilihudhuriwa na watu wengi zaidi, wakiwemo waandishi wa habari, wadau wa michezo mbalimbali pia waliweza kuhudhuria katika tukio hilo la uzinduzi wa kitabu. Lengo ni kuweka wigo mpana kwa kizazi ambacho kinakuja kuweza kuifahamu vyema zaidi timu yao ya wananchi Young Africans kwa historia hasa ya zamani hapo ambapo palipita, ikihusisha mambo mengi zaidi kuhusiana na masuala ya wachezaji wa zamani pamoja na historia zao. Mengi yamejitokeza huko na Young Africans wamefanya kitu bora zaidi na kizuri katika hilo kuhakikisha kwamba wanaendelea kujiweka vizuri katika klabu yao, kufanya vitu vingi vya ubunifu hasa katika sekta ya habari. Ndicho ambacho wananchi Young Africans wameweza kukifanya hicho, na mengi yameweza kujitokeza huko. Tuambie namna ambavyo lilishuhudia tukio hilo, wakialika pia watumbuizaji kama Official Nandy pia alikuwepo kuweza kusherehesha zaidi katika tukio hilo kubwa ambalo liliweza kufana. Uzinduzi wa kitabu kwa upande wako mdau wa michezo, kwa namna ambavyo ilitokea na ilivyoenda, utatuambia namna ambavyo wewe umeweza kulitazama tukio hilo zima ambalo liliweza kufana la Dar es Salaam Young Africans. Mambo yamekuwa mengi zaidi kwa uzuri zaidi. Hicho ndo kitu ambacho kiliweza kujitokeza. Utatupa maoni yako kwa kile ambacho umeweza kukitazama zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, na karibu uendelee kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV. Mengi zaidi yanaenda kujitokeza. Tunajua kwamba kwa sasa hivi mbiringe za dirisha la usajili mara baada ya dirisha la usajili kuweza kufunguliwa zinaenda kujitokeza. Mengi tuendelea kukujuza hapa hapa ndani ya Mtanange TV. Kwa hiyo usiache kuendelea kuwa na sisi kwa taarifa mbalimbali, huku Young Africans pia wametoa ahadi ya kuweza kufanya usajili wa kiwango bora zaidi ambao utaenda kuwawezesha kukiboresha zaidi kikosi chao cha Dar es Salaam Young Africans ili waweze kufanya mengi na makubwa zaidi msimu unaofuata, zaidi ya yale ambayo wameyafanya msimu huu ya kuchukua makombe makubwa mawili ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kombe la CRDB Federation Cup. Asante.